Kwa hiyo mimi naitwa Marion, nimekuja kwa ajili ya kombe la Navykenzo Cup 2018. Nimetoka Ujerumani na nimekuja na vikombe vyote kwa ajili ya hii mechi.
Labda ni vikombe vingapi ambavyo umekuja navyo?
Sijavihesabu, but kuna categories tofauti, so mchezaji bora, kipa bora na vitu kama hivyo. Then kuna overall cup, team bora, ziko kama tano, yeah, tano sita.
Labda pengine kwa nini makombe haya yametoka Ujerumani na si nchi nyingine?
Tuna believe in quality. Kwa hiyo tumeangalia, waliangalia pia makombe yaliyoko huku na nchi zingine, lakini tukakuta vikombe vinavyotoka Ujerumani quality yake ni nzuri, so why not kuwapa wachezaji pia, watu wamejituma sana kufanya hivi, kuwapa value. Kile kombe atakaa nacho muda mrefu, sio kitu cha kukaa nacho leo, kesho akiweka pembeni kimefubaa, kimepotea, atakivalue zaidi.
Ulipanda ndege kutoka Tanzania kwenda Germany kwa ajili ya kuchukua makombe tu ama ulikuwa ukiishi huko ama ilikuwaje?
So mi naishi Ujerumani, lakini nimekuja kwa ajili ya hizi mechi kwa hii cup, na nikaona tuje na vikombe pia, nije na hivi vikombe.
Tumesikia pia wewe ni miongoni mwa masponsa katika hii issue, labda imekuwaje ukawa sponsor?
So mimi na dadangu tulianzisha brand ya Sculpt Army, ambayo ni brand ya vifaa vya michezo ambayo ni sports equipment za kufanya michezo, mazoezi nyumbani na vitu kama hivyo. So sababu kombe la Navykenzo ni kombe la ni sekta ya mazoezi, kwa hiyo nikaona ni field nzuri kusponsor pia, ndio ikabidi ni sponsor.
Labda unazungumziaje idea ya NAHREEL na Navykenzo kuanzisha hii issue? Unazungumziaje wazo la NAHREEL na Navykenzo kwa ajili ya kuanzisha hii?
Nadhani ni njia nzuri sana ku give back to the community. Ni sekta ambayo watu wengi hawatategemea au hawatazingatia kufanya, in short. So ni kitu ambacho wasanii wengi au watu wengine wasingefikiria kusaidia labda vijana in terms of vipaji. Vipaji vya Tanzania sana vingi sana vinasaulika, vinapotezewa. So hii ni jinsi ambayo watasaidia vijana kuwa motivated, kuona pia ni kitu kikubwa, sio kitu tu kidogo cha kusema nitacheza mpira uwanjani nikaondoka, but wanapata pia exposure. Kuna scouts watakuwepo hapo, you never know watafika wapi baadaye.
AIKA na Navykenzo ni miongoni mwa couple ambazo zinapendwa sana nchini hapa.
Yes.
Labda kwa upande wako unazungumziaje hii couple na unatamani iweje zaidi ya ni wamekuwa kwa pamoja kwa muda mrefu sana ya.
Nini? Oh, a couple. Yes.
Sasa labda binafsi unaizungumziaje? Tumeshuhudia couple nyingine ambazo zinakuwa baadaye
I think AIKA na NAHREEL ni example nzuri sana kwa vijana wote kwamba wana prove kwamba mapenzi yapo in real, ambao it's something that kila mtu asi lose hope na asi give up na ajue kabisa there is somebody for them, kuna mtu anawasubiria kwa ajili yao. So wa vijana wote waendelee kuwaangalia, wapate example nzuri, wasifanye vitu ambavyo sivyo vizuri. Yeah.
Wewe ni mchambuzi wa soka, sio?
Ndio.
Labda pengine unazungumziaje issue kama hii, msanii anapoamua kujikita kwenye swala la michezo hasa mpira wa miguu, labda pengine unazungumziaje kwa upande wako?
Nadhani ni kitu kizuri sana kwa pande kubwa mbili. Pande ya kwanza ni pande ya wao wenyewe Navykenzo kwa maana ya NAHREEL pamoja na AIKA. Ukumbuke watu wengi ambao wamefurika hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers, possibly hawa ndio mashabiki wakubwa wa NAHREEL pamoja na Navykenzo. Kwa hiyo ni namna ambavyo msanii anavyoweza kujiengage na mashabiki wake, watu ambao wamekuwa wakimsupport kila siku. Kuna uwezekano mkubwa sana leo hii ukisikia kuna nyimbo imetoka ya Navykenzo, watu ambao wamefurika hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers watakuwa watu wa kwanza kuanza kusupport, kwa sababu wanafahamu hawa ni watu ambao wako nao pamoja. Huo ni upande wao wa kwanza, kwa maana upande wa biashara. Lakini upande wa watu wenyewe ambao wamefurika hapa, ukumbuke Tanzania bado hatuna academies ambazo unaweza kusema ni rasmi zaidi. Kwa hiyo michuano hii ya mchangani ndio mahali ambako wanatoka watu. Bado tunao changamoto kubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania, bado vifaa pia ni tatizo. Tunao wachezaji wengi ambao wanacheza pasipokuwa hata na viatu. Kwa hiyo unapopata michuano kama hii ambako watu watapata viatu, watu watapata jezi, watu watapata mipira, angalau inakuwa ni msaada kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo sio tu kwamba wanapromote muziki wao, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanasupport pia mpira wetu. Wachezaji wetu wengi kutoka ligi kuu Tanzania bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ni watu ambao wanatoka huku kwenye michezo hii ambayo tunaita ni michezo ya mchangani. Kwa hiyo bila hiana yoyote ni kazi nzuri ambayo inafanyika, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wanaendelea kusupport lile wimbi la kuhakikisha kwamba mpira wetu unatoka hapa ulipo na kwenda huku juu. Tunayo orodha ndefu sana ya wachezaji ambao wamecheza ligi kuu Tanzania bara, lakini chimbuko lao ni watu ambao wanatoka mchangani. Leo hii unamuona Sadik Kipanga amecheza Tabora, huyu amecheza Mbeya City mara ya kwanza kabisa wakati napanda daraja, lakini leo hii yuko hapa. Ni mtu ambaye anarudi kule ambako alitoka. Kwa hiyo nafikiri ni move nzuri sana kwa maana ya kuendelea kusapoti vijana wetu wengi ambao wanapatikana mchangani.
Labda pengine wewe tangu uanze kuchambua soka ama shughuli nyingine za kimichezo una muda gani sasa?
Ni kama miaka 5 ambayo imekuwa rasmi, kwa maana tangu nimeanza kufanya kazi na EFM Radio ni miaka 4, lakini huko nyuma nimewahi kupita pia kwenye media nyingine. Nilipita 2014 nikiwa niko TBC, lakini baada ya hapo nimewahi kwenda Azam TV. Nimepata nafasi pia ya kufanya kazi na BBC Swahili ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa wakitangaza ligi kuu nchini England kwa Kiswahili. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo nilitoka, lakini huko nyuma nimewahi kuandika kwenye blogs mbalimbali, lakini pia nimeandika kwenye magazeti mengi ya michezo ambayo yanapatikana hapa. Kwa hiyo rasmi unaweza kuzungumza ni miaka 5, labda mwaka wa mwisho ule wa TBC na miaka 4 ya EFM, lakini baada ya hapo pia nilikuwepo. Labda muda ulikuwa haujafika wa watu kuweza kukusikiliza na kukuelewa, muda ulipofika wamenielewa. Kwa hiyo nikizungumzia muda rasmi nitazungumzia ni hiyo miaka 5 ambayo nimekuwepo kwenye game.
Labda miaka 5 uliokuwa kwenye game, ulishawahi kushuhudia wasanii ama msanii ameamua kufanya kitu kama hichi?
Sina kumbukumbu ya msanii ambaye naweza nikamtaja moja kwa moja ambaye ameweza kujiengage na watu na hasa kwenye mchezo wa soka. Tunao wasanii wengi ambao walikwenda kwenye nyanja nyingine kwa maana ya kurejea kule ambako wanafanya muziki. Wamefanya matamasha mengi kama haya wakisaka vipaji vya watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini pia wako ambao waliwahi kupinduka upande wa pili kwa maana ya kusaka watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuigiza. Kwa hiyo nafikiri NAHREEL na Aika wamefanya kitu cha kitofauti zaidi. Hawa ni watu ambao wanafanya muziki lakini wamekuja kwenye mchezo wa soka. Ni kama ambavyo tunamshuhudia Alikiba ambaye tunamfahamu kwa upande wa muziki, lakini leo hii amesajiliwa na Coastal Union, anatuonyesha upande wa pili ni kitu gani ambacho ana uwezo mkubwa wa kuweza kukifanya. Hiki ndicho ambacho nakiona kwa hawa watu wawili kwa maana ya Navy Kenzo.
Labda tukienda kwa upande wa Alikiba binafsi, unaweza ukamchambua vipi hasa ukiwa kama mchambuzi wa soka?
Wako wachezaji wengi na watu wengi ambao wana uwezo wa kufanya jambo zaidi ya moja. Wanasema kuna mtu anakuwa talented na kuna watu wako gifted. Ukiwa gifted ni lazima uwe na uwezo wa kufanya kitu zaidi ya kimoja. Una akili zile za darasani, lakini at the same time una uwezo wa kufanya kitu kingine. Nafikiri ni move nzuri sana. Mimi binafsi nimepata nafasi ya kuweza kumshuhudia Alikiba akicheza mpira. Kuna muda unajiuliza ni kwa namna gani aliamua kwenda kwenye muziki. Maybe ni kwa sababu muziki unaonekana kulipa zaidi kuliko unavyolipa mchezo wa soka, lakini sina shaka yoyote na Coastal Union kama wanaweza wakawa wajanja, watu wa biashara wakiwa na business, wakiwa business minded, kuna uwezekano mkubwa wakaweza kumtumia Alikiba kuweza kufanya biashara pia, kwa sababu Alikiba nyuma yake ana watu wengi walioko nyuma yake. Ukimtazama on Instagram ana watu zaidi ya milioni 2. Maana yake ni mtu ambaye kama unaamua leo hii kuprint jezi kwa ajili ya Alikiba, kuna uwezekano mkubwa sana ukaweza ukaziuza kwenye mechi ambazo watakuwa wanashuka dimbani. Bado pia unaona kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu watakuja watu ambao wanaipenda Coastal Union, lakini pia watakuja watu ambao wanampenda Alikiba. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa cha ziada ambacho amekiongeza hapo, lakini pia Alikiba mwenyewe ataendelea kujiongezea mashabiki wake. Watu wamekuwa wakimpenda kwa muziki, lakini leo hii ataongeza watu pia ambao wanampenda kwenye mchezo wa soka. Wapo wasanii wengi Tanzania na hasa wa muziki ambao wamekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza mpira. H Baba ni mmoja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa pia wa kucheza mpira. Mtu kama Hussein Machozi ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Tunda Man ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kwa hiyo nadhani ni mwendelezo, lakini Alikiba ameamua kwenda mbali zaidi na kuweza kusajiliwa na Coastal Union, timu ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu unaokuja.